Semaji, mambo vipi?
Mambo safi.
Naona mnaendelea na mazoezi, hamna wasiwasi.
Ya, tunaendelea na programu yetu ya mazoezi chini ya Mwalimu Juma Mgunda. Kila kitu kiko sawa na kinachotia raha zaidi ni kwamba wachezaji wamezidi kuimarika na kuongezeka. Amerejea Peter Banda, Dr. Afcon, ambaye alikosekana mchezo uliopita kule Angola, amerejea kikosini. Hii maana yake ni kwamba squad, jeshi letu linazidi kuimarika, linazidi kuongezeka, na hii inatia morali ya kwamba tunakoelekea ni kuzuri.
Umezungumzia morali hapo kadri mazoezi yanavyoendelea. Ukiangalia wachezaji lakini pia benchi la ufundi, morali ikoje kwenda kwa kabili De Agosto?
Morali iko very high. Wachezaji wana morali kubwa kwa sababu wanatambua nini wanapaswa kufanya, wanatambua majukumu yao. Ukitazama tu hii leo idadi ya mashabiki waliokuja kutazama mazoezi ni idadi kubwa kuwahi kutokea. Hii tafsiri yake ni kwamba watu wana shauku kubwa kuelekea Jumapili. Kwa hiyo kama kwenye mazoezi watu ni wengi namna hii, siku ya mechi watakuwa ni wengi kiasi gani? Kwa hiyo kuanzia hapa wachezaji wanapata ujumbe ya kwamba watu wana shauku kubwa, sisi tufanye vizuri. Ndio maana morali iko juu, na mashabiki wetu wa Simba wanapenda sifa ile, wanapenda uwanja utapike, wanapenda uwanja watu wawe wengi ili waoneshe ufundi wao. Unajua mtu kama Chama hivi akiona watu wengi uwanjani ndo anafanya madudu yake yale. Mtu kama Okra hivi uwanja ukiwa umejaa ndo namuona anafanya ile mikimbi yake ya kiakili. Mtu kama Firi akiona uwanja umejaa ndo anafinya anafunga. Mtu kama Sako alifunga goli bora la mwaka kwa sababu uwanja ulikuwa umejaa. Kwa hiyo sisi nyota wetu wanapenda watu wakiwa wengi uwanjani ili waoneshe ubora wao. Ni tofauti na wachezaji ambao wanaogopa watu kwa wengi kwa sababu hawachezi vizuri. Kwa hiyo wanapenda kujificha ficha hivi.
Umezungumzia pia kuhusiana na swala zima la hamasa, ukasema kispika lazima kitahusika, kuna maeneo mbalimbali ambayo mtapita kuelekea kwenye mchezo huo kwa Benjamin Mkapa. Hebu niambie mwitikio mpaka sasa uko vipi?
Bane, kispika kitatutoa roho kwa sababu mahitaji ni makubwa mno. Hapa kila siku napokea simu, bana kispika kianzie Tegeta, kispika kianzie Bunju, bana kispika kianzie Mbagala, kispika kianzie Chanika, kispika kianzie Gongo la Mboto. Kwa kila mtu anataka kispika kipite mtaani kwake, kispika kianzie mtaani kwake. Hii ni kwamba watu wamekubali mziki wa kispika, wanafurahi kuiona kispika kinakatiza mita yao, kinafanya hamasa. Na sisi Simba hatuwaangushi, hii timu ya wao, timu ya watu, tutapita na kispika. Na kesho Ijumaa insha Allah tunaanza mtaa kwa mtaa, tunaanza zetu Temeke, na mtaa kwa mtaa na kispika.
Huku mkiimba
Mdogo. Tukiimba tuna manyimbo kama milioni 2 hivi. King Faida ameyatunga, kwa hiyo tutakwenda kuyaimba.
kutoka kuna wimbo mpya.
Wimbo mpya sasa ni swali la faida, yani kwa sababu ile faida, yani akikuona tu hivi Jeni pap anakutungia wimbo wa Jeni cheupe kachukua kaweka wa.
Sawa, pengine labda umekaa naye ukasikiliza bwana, sasa hivi naenda kutunga kitu kuhusu kitu fulani hivi, kwa sababu mmerudi na ushindi mnono magoli 3-1.
Sijazungumza naye, na yule ukizungumza naye atakwambia hivi, lakini muda wa kuimba ataimba vingine. Yani ni mtu ambaye anaimba kulingana, lakini kuna zile nyimbo zetu za kudumu za Simba Sports Club, nasikia kelele huko, hawaamini macho yao, alafu tuko kidogo lakini tuko pamoja, alafu kuna mengine mengine matamu matamu, kama lipi lile moja, kuna moja moja zuri, mchezo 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 na Simba na hatari we we.
Bwana we. Hilo kwa wasikose kwenye hamasa.
Wasikose, yani ile hamasa yenyewe peke yake ni mechi.
Ahmed anasema furaha ikizidi sana mwisho wa siku inaweza ikapelekea huzuni. Mmerudi kutoka kule Angola mkiwa na ushindi wa magoli 3-1. Mnakuja sasa katika uwanja wa nyumbani ambapo kawaida unasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ukiangalia utayari, lakini pia mnaingia na tahadhari gani kuhakikisha kwamba hata kama mnatinga hatua makundi basi mnatinga kibabe?
Tuna furaha, tuna tabasamu, lakini hatuna furaha. Simba tuna tabasamu, yani tunacheka tu hivyo, tuona na tunacheka, lakini hatuna furaha kwenye mioyo yetu. Hatuna furaha kwa sababu mpaka tukamilishe jambo letu. Mashabiki wengi wa Simba vile vile wanatabasamu lakini hawana furaha, wana mashaka pengine anaweza akatokea yaliyotokea msimu uliopita. Hata wachezaji wanatabasamu lakini hawana furaha kwa sababu wana wasiwasi. Na mimi nasema Simba tuna presha kubwa kuelekea kwenye mchezo wetu huu, tofauti na timu nyingine yoyote Tanzania hii. Yaani mtu kama Remontanda Anaweza akawa hana pressure yote, ashakufa tatu Libya, kwa hiyo anajua tu hapa shughuli imekwisha.
Anasema atapindua meza.
Kwa hiyo hana pressure yoyote kwa sababu anajua tayari kama nimekufa kule tatu huku nakuja kuzika tu. Kwa hiyo ukiangalia jua na mvua hapa sare 1-1, hana pressure yoyote, anakwenda zake
Jua na mvua.
Sudan, anajua tu wale waweze kuniacha salama. Lakini Simba Sports Club tuna pressure kubwa kwa sababu tunahitaji kwanza kulinda matokeo yetu, ushindi wetu wa Angola, alafu tupate ushindi mwingine wa kutupeleka makundi. Tumeshinda Angola lakini hatujafuzu. Lakini kama haitoshi, unajua hata tukimaliza bila bila Benjamin Mkapa au 1-1 Benjamin Mkapa, bado haitupi furaha Simba ya kwenda hatua makundi. Tunahitaji kwenda hatua makundi tukiwa tumeshinda home and away. Tayari away tumeshinda, bado home. Yani huwezi kuwajaza watu 60,000 uwanjani alafu wakaangalia mpira ambao unaisha kwa bila bila. Kuna zile moment za kushangilia zitakosekana. Kwa hiyo lazima tuzipate hizo moment, na hizo moment ni wakina Fili kufunga, ni wakina Okra kufunga, wakina Saka kufunga, wakina Kibudi kufunga. Yani madudu ya namna hiyo, yani raha. Tunataka tujikumbushe raha ya bao 3-0, bao 3-1 ya Nkana. Tunataka tujikumbushe raha ya Platinum ya bao 4.
Ulichokizungumza hapo Ahmed na nilichokiona kwenye mtandao wa kijamii ni kama viko tofauti hivi. Kupitia ukurasa wako rasmi wa Instagram ulisema kwamba kwa Tanzania Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo itaingia Jumapili kwenye mchezo ikiwa ina furaha. Lakini leo hapa unaniambia kwamba tukiwaona Simba usoni kama mnatabasamu, lakini moyoni hamna furaha kwa sababu mpaka mfuzu na kwa ushindi mnono. Hii ilikuwa na maana gani
Ni kweli yani sisi walau tunatabasamu, lakini kuna wengine wanalia tangu Jumapili iliyopita kutokana na matokeo yao kuwa mabaya. Sasa Simba walau kidogo natuona tunatabasamu, na hata hivyo sisi tunatabasamu kwa sababu ya ukubwa, hatuna furaha kwa sababu ya ukubwa wetu. Ingekuwa ndo watu wengine wameshinda away mabao matatu, my dear Jane Mpenja TV, ingekuwa balaa hapa Tanzania. Lakini kwa ukubwa wetu Simba bado hatujaridhika, bado hatuja. Yani wewe hapo kwa mfano ukipata 10,000 unaweza ukafurahia sana na ukaleta jeuri nyingi sana nyumbani kwako. Lakini mtu kama tufanye tu Mpenja bosi wako akiwa na 10,000 anakuwa hasikii raha kwa sababu ni kahela kadogo kwa upande wake.
kwa matumizi yake?
Kwa hiyo atamshukuru Mungu kwa kupata 10,000, lakini bado anakuwa hana furaha, anahitaji kuendelea kupambana zaidi. Kwa hiyo sisi kama Simba tunamshukuru Mungu kwa ushindi wa bao 3, lakini bado hatujafurahi. Tutafurahi saa 12:05 siku ya Jumapili, tunakuwa tumeshaingia makundi namna hii. Kwa hiyo sisi walau tuna tabasamu, lakini wengine tangu hiyo juzi wanalia. Ndio maana kuna tofauti hapo.
Na ukiwatizama wachezaji utayari ukoje kuelekea mchezo huu?
Utayari ni mkubwa sana. Utayari ni mkubwa kwa sababu na wao wanahitaji kuandika historia ya kuipeleka Simba makundi. Nilikuwa nazungumza na Muzamiru Yassin, kiungo punda, mtu hatari, ana balaa, anajua huyu anakaba, anashambulia, anasema wana muda mrefu hawajacheza hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Lakini ukiangalia kiasili ni msimu mmoja tu, eh? Lakini kwa wao wachezaji wa Simba kwa ukubwa wao ni wachezaji wa hadhi ya kucheza ligi mabingwa Afrika. Wanajisikia unyonge msimu uliopita umepita pasina kucheza hatua ya makundi. This time around wanahitaji kushiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo wachezaji wao wenyewe tu wana hamu ya kushiriki michuano ya ligi mabingwa Afrika. Aish Manula anahitaji kufanya masave kwenye ligi mabingwa Afrika. Sijui umeelewa eh? Joash Onyango, Mohamed Ouattara wanahitaji kufanya mabalaa ya kukaba pale kwenye ligi mabingwa Afrika. Kennedy Wilson Juma anataka kutisha kwenye ligi mabingwa Afrika. Ligi mabingwa Afrika ndiyo kilele cha soka la Afrika na ndiko ambako nyota wetu wanahitaji kucheza huko.
Na biriani kama kawaida litalika na keki itakatwa kabla ya mchezo.
Jumapili umechanganya matukio. Jumamosi, kesho Ijumaa, kwenye hamasa tu ile ya wanasimba kuitana kwa pamoja, kuhamasishana kuelekea Jumapili, tutakula biriani maeneo ya Temeke Mikoroshini pale kwa mwanadada Fetete.
Biriani si ndio kesho hiyo?
Hivi sasa naandaa mipango kwa hiyo Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa tunagonga zetu biriani, baada hapo tunaanza na kispika. Umeshashiba biriani, umekunywa na maji yako ya masafi ya dunda tumboni, alafu unapita zako mtaani. Simba hiyo, Simba hiyo. Jumapili watu wanajaa uwanjani.
Keki sasa hapo.
Jumapili siku ya mchezo tunaazimisha birthday ya semaji, na kata keki, unakula, unakwenda kushuhudia ushindi mnono.
Semaji, kwenye mchezo huo unatamani kuona kitu gani cha tofauti kwa wanasimba?
Kwanza kwa wachezaji natamani kuona wakifunga mabao mengi zaidi, ndio kitu ambacho nahitaji sana kukiona kwa nyota wetu. Kwa sababu magoli ndio football wenyewe, ndio mpira wenyewe. Na kingine nachohitaji kukiona ni kuona mashabiki wa Simba wakiwa na vibe mwanzo mwisho. Tunashangilia, tunafurahia mwanzo mwisho. Ndio vitu vile ambavyo navihitaji kuviona, lakini kikubwa kabisa ni watu kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Nitasikia raha kweli kweli.
Zungumza na wanasimba Ahmed.
Wana Simba huu au tupigile wana Simba, itikia
Hiyo hiyo wanasemaje?
wana Simba,
Oh, ni hivyo, ni sawa.
nango mikono juu, mama mikono juu, Jumapili. Mwenyezi Mungu.
Wewe unaanza kuniteka.
Kwani wewe sio Simba? Amia chama kubwa hiyo, utapata vidonda vya tumbo. Kimsingi ni kwamba wana Simba niwaambie, hii ni mechi kwa ajili ya kwenda kuweka historia mpya ya soka la Afrika. Historia haiwekwi na wachezaji pekee yao, wao ni wachache tu, 11 tu. Historia inawekwa na wanasimba wote popote walipo, na sisi ndo wenye nafasi kubwa ya kuweka historia kwa sababu ndo tuko wengi, kwa maana mashabiki. Tuje pale uwanjani siku hiyo. Hakuna mwanasimba anatakiwa kubaki nyumbani kama hana sababu ya msingi, na usije peke yako, njoo na familia yako. Hiyo ni family days out. Chukua mwanao, chukua mkeo, chukua mchumba, njoo naye Benjamin Mkapa. Tuje tuingie makundi kwa pamoja. Mtengenezee historia mwanao kwamba na mimi 2022 nilikuwa sehemu ya Simba iliyoingia hatua ya makundi. Kwa hiyo Jumapili, mashabiki wa Simba msituangushe. Njooni pale Benjamin Mkapa, tuje tufurahie Simba yetu. Hili sio tukio la kawaida kwenda kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kuna watu hapa wanazeeka hawajacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunaingia kila mwaka, sio jambo dogo. Lazima mashabiki wa Simba tuje uwanjani siku hiyo tuandike hiyo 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 historia.
Wanasema tarehe 23 mechi iko pale pale, haisogezwi mbele wala hairudishwi nyuma.
Sasa hao wanawaza padogo, ndo shida yao, wanawaza padogo. Sisi tunawaza ligi ya mabingwa Afrika, ligi ya mabingwa Afrika. Wao wanawaza dabi. Yani ni akili ndogo mno, ndogo mno, lakini huwezi kulaumu kwa sababu hii ndiyo mechi yao kubwa duniani. Hawana mechi nyingine yote kubwa ya maana zaidi ya hii. Kwa hiyo wanaiwaza, wanaitamani, lakini we are Simba Sports Club tunataka tuende makundi, tupangiwe Mazembe, tupangiwe Raja Casablanca, tupangiwe Al Ahly, tupangiwe Zamalek, tupangiwe Wydad Casablanca, tupangiwe Mamelodi, tukacheze mechi hizo. Hatuwazi tarehe 23.
Wakati wanasema hivyo Ahmed, wanasema kwamba mmeshinda magoli 3-1, lakini hata muongei ya kwenu kwamba kushinda, mna discuss wao ambao wametoa sare.
Na labda nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano sisi Simba Sports Club, anaitwa Selemani Matola.
Kocha huyo, mtu sana.
Kocha njoo salimie dunia.
Mtu sana kocha.
Ana balaa.
Niko na semaji la kafu.
Na wewe ke yako sasa tunakuita nani?
Kocha la kafu hilo.
Kocha la kafu. Selemani Matola.
Anatupeleka makundi. Na
Hongera kocha.
Asante sana.
Unawapeleka makundi.
Inshallah tuombe Mungu Jumapili waje kwa wingi. Tunaambia kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba hii ifanye Jumapili. Waje tupe support.
Ah, asante.
Kocha hilo.
Ehe, bwana mkubwa, mnasema mnatumia muda mwingi sana kwa discuss wao ambao wametoa sare, kwa maana ni timu likubwa.
Timu kubwa haitoi sare nyumbani. Yaani iko hivi. Umeona Simba tumepata mabao matatu Angola, alafu kama hakuna kilichotokea hata airport haukuwepo airport Walikuja mashabiki wa Simba hawa Mzaramo na pasi milioni 2, wawili tu. Simeelewa, lakini nakwambia hivi, ingekuwa ndo hao wakina wengine wengine wameshinda bao 3 Angola, mama yangu mzazi, airport pale wangejazana mpaka wangeuana kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu wa kushinda matokeo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona hii hapa sasa ndio naojiwa, nakuja kambini, nakuja, hatuaminiani
Ndugu.
aina ndugu. Kwa bana sisi Simba tuko hivi. Tumeelewa bana, mguu mmoja umeingia Hatua ya makundi.
Huku kulia huko.
Kulia huo, huko hatua ya makundi. Naondoka, mguu mmoja huo ndio baki wapi? Baki huko nje. Sasa kuna wengine miguu yao yote iko huko nje. Asanteni kwa ushirikiano.
Sawa, ni meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club Ahmed Ally, tukizungumza naye hapa kuelekea mchezo wa mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya De Agosto, mchezo ambao utachezwa Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 10 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.